Inaitwa Petero ya Miracle Kevin. EP yenyewe iko available on Boomplay, unaweza ukaiangalia bana anytime you wanna. Lakini videos from the EP zimetoka already, ziko YouTube, unaweza ukazicheki. Austin Konde na kuona pia bana, unaacha comment yako online. Gladys Njue na kuona, na pia Peter wa Kigumu, Gachocho Kigumu, I see you. Esther Rastagal na kucheki pia. MCA Vitalizer Juma sema nasikiliza. Roger Simiyu na kuona. Jody Icon anasema damu ya Yesu isebanga kabisa bana. Cynthia, one love kabisa kwako. Lakini pia The Mix Killer anasikiliza leo asubuhi. Ndugu yangu The Mix Killer alikuwa na situation zake huko, sijui jamaa walimfanyia nini, lakini it's very good kumuona kwa live na anaweza ongea. Mix Killer nipigie simu bwana, hata Miracle Kevin boss amekumisa, kuna vitu fulani hivi anataka akutumie kwa playlist yako hapo ukae sawa. Aizo, I see you. Asante kabisa bana sana my brother. Hubi here one more time. Shaduf anasema gotea Kish. Anafanya kazi nzuri sana. Of course, Giriso Kaberi na kucheki pia. Aizo bana anazidi kuacha comment zake nyingi tu. Joe one more time anaongea, anasema Kish is always a vibe. G Nice Genizi the Vessel naye anaongea hapa. Ako na sisi kwenye vibe yetu leo asubuhi. Sema Kish, inabidi sasa tuongee kuhusu the future, yani what's going on kabisa bana hapo mbele, because I know zitatokea vitu vingi, zimetokea vitu vingi already. Wasanii ambao wana ku reach out right now wakitaka kufanya na wewe kazi from Nax Vegas wako ambao wame feel vibe so far so good.
Wako wengi sana.
Yeah. Unaweza ukataja baadhi ya
Siwezi wataja.
It's not bad, it's not bad. It's not, yani sio mbaya, yani wengi tuseme basi wangapi estimate.
Siwezi wataja Tuseme estimate size for now maybe
Karibia mic kidogo.
tuseme around wa 10 hivi.
Alright, around 10.
Yeah.
Na tayari Shaduf naye anaongea hapa. Shaduf, una feel aje vibe yake, you know what I'm saying? He got a brand new record ambayo imetoka leo pia, inaitwa Try Jesus. Una feel aje vibe yake na sound yake, you know what I'm saying?
Ako fiti, ni mnoma.
Yeah.
Yeah, dancehall.
Dancehall. Unaweza ukaingia tena kwenye beat moja na dancehall, sio mbaya.
Mi naweza imba genre zote by the way.
Hata mapiano hiyo unasonga nayo.
Niko na moja hapo producer hata hiyo msikuwe na wasiwasi.
Wacha. Boss ako nayo. Ama piano moja safi.
Mmoja safi.
Man, I can't wait. Sasa hiyo ndo tukimaliza hapa boss inabidi unitumie. Inabidi unitumie niwe nikisikiza tu mtaani tu. Jinais pia anaongea. Huyu ni icon, huyu ni legend kwenye muziki wa Nax Vegas, anaandika vizuri, anaimba vizuri. Everything about Jinais iko poa sana.
Yeah.
You know, una feel aje kupata reception nzuri from some of the biggest kwenye gospel kama Jinais, you know, na wengine wengi najua ambao wame reach out ni wale ambao walianza kitambo hii muziki ambao tunafanya sasa hii na wanakushow love right now.
Me I'm humbled.
Yeah.
Tunafanya kazi ya Mungu.
Okay.
Yeah. So
Ikifika time ya kuunganisha nao collaboration ita happen kama ilifaa ifanyike.
kabisa.
Yo, so nafikiri kama kuna kitu ambacho tumeacha hapa ni kwamba movements ambazo zinakuja kwenye hii record inakaaje, promotion zinakaaje, mnakimbia wapi saizi kwa ajili ya kuendelea kupush ngoma? Kuna vitu ambavyo mnapanga mtaani kupatana na mafans wenyu physically kama zile madance session inabidi ziendelee ku happen, lakini kwenye angle zingine tofauti sana, including hii ambayo umekuwa ukifanya. Kwenye angle za promotion mna promote differently hii ngoma.
Kabisa.
Yeah. Izidi kusonga. I got you. Boss ako hapa. Boss, nataka niongee na wewe kidogo before tumalize because Tefera naona ashaniambia Vice President niko around already. Boss, ngoma tumetoa hapa ya msanii Kish, video tayari imetoka, finally tuko nayo. Iko YouTube already tunaicheki. You know, what's going on sasa, tunaelekea wapi baada ya hii project kutoka?
Oh, sasa ni kupush. Actually nilikuwa na kwanza nilikuwa na push urejesho na imefanya poa venye nilikuwa natarajia imefika hapo.
Yeah.
So sasa tuna push hiyo damu ya Yesu.
Damu ya Yesu, yeah.
Wasee iko pale YouTube, uende tu pale YouTube search Kish the Dancestar, utaipata.
Kish the Dance, yeah.
At least like, comment, subscribe hapo.
Yeah.
At least utakuwa na support.
Yeah.
Yani muziki wa home itakuwa inaenda.
True story.
So ni sasa tunapush hiyo damu ya Yesu. Venye nimesema on Wednesday itakuwa Boomplay na Spotify.
Yeah. Okay.
Already nishaongea na wao wasee wa huko, wao wa viongozi wa huko, na wataiweka very soon, itakuwa inafikia wasee wengi.
Yeah. Okay.
And then the second project ni tuko nayo ya the second project ni I think ni video yangu inaweza drop hii wiki anytime from now.
Yeah. Anytime.
Inaweza kuwa na drop.
Do you know uko na videos, kama uko na videos nyingi sana? Nafikiri wewe ndio uko na videos nyingi sana Nakuru hapo over the last one year. You know what I'm saying? Na ni something ambayo hatuwezi take for granted, man. For the drive ambao uko nayo na dedication na desire ya kuendelea kuspread hii gospel, tunakupa maua yako mapema sana ukae nazo, udu nazo kenye unadai kudu.
Yeah. Manze. Injili isonge mbele kama kawaida.
Injili, spreading gospel across Africa, si ndio?
Ndio hiyo, all over the world.
Sema all over the world. Sema kama all over, kuna story ambayo niliona, karibu nisahau hii story, my brother. Karibu nisahau hii story. Sanaa Sector walipostingi story fulani ambayo ile ilikuwa inamtaja kidogo msanii fulani. I wanna taja the guy because I know he's shady. Venye alikuwa portray ni ukweli. Lakini pia ulitajwa hapa, ilitaja mpaka Achieng, you know what I'm saying? Kuna jamaa alijaribu kumfanyia vitu fulani bla bla bla, lakini na wewe pia ulikuwa unatajwa tajwa kabisa kwa hiyo story. I don't know kama zile story ulifuata.
Zilinifikia na kwa kweli mimi kenye ndasema tu ni wanaume tufanye kazi, tuache kusumbua watu.
Yeah.
Yes, simtetee hata kama yes ni ex nini nini, but tunajua huyo msee, tunajua tabia zake nini, watu wamekuwa kilia, so aache tabia mbaya, akuwe mtu mwenye anafanya kazi, aache kusumbua watu ati mara sijui mama yake ni mgonjwa, sijui nani kwa amekufa, na kumbe hata si ukweli.
Yeah. But yeah, yani huwezi, tunajua huyu jamaa, yeah. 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 Yeah.
So ni aache pia kukua conman.
Yeah.
Afanye tu kazi yake, kama ni usanii apige usanii vizuri, aache kusumbua watu. Na pia nyi mademu si ati mnakatiwa huko alafu mshakatiwa mnakuja kutusumbua sumbua huko, ni malizane huko pia mwache kusumbua watu.
Sisumbue watu sana. Nakuja kutushow. Saa zingine hata hatujui venye mlianza kuongea bana.
Bwana wameanza huko nini nini, mambo ikishaharibika wanakuja wanatunini include, si mzuri.
Ah, noma sana. Lakini it's good yani venye wewe umehandle the story, because na wewe pia from script ambayo nilipata ni kwamba ule jamaa pia alikuwa anakutaja sana, alikuwa anajaribu kukuportray vibaya na kukuharibia yeye.
So ni hivyo. Alikuwa kuniharibia ndio maybe ananiharibia ndio yeye sasa maybe apate hiyo chance. Apate hiyo chance, lakini wapi?
It's good kwamba Achieng pia kulingana na venye tulikuwa tunaongea na yeye alikuwa anasema Kevin sio mtu wa hivyo, hata kama mliachana yeye bana anasema hapana, whatever the guy anasema kuhusu
Mi I'm a gentleman. Sasa tunajisifu, lakini mimi na huwa na focus, mi siwezi fanyia mtu kitu mbaya juu najua hii ni maisha bwana.
unajielewa. Yeah. Yeah.
Unaishi tu maisha na unaishi tu na watu vizuri. Usitake tena kukona watu ati unataka kufanyia nini watu nini nini.
Yeah. Man.
Fanya kazi. Fanya kazi, acha kusumbua watu.
Tupige kazi.
Piga kazi. Mwanaume ni kupiga kazi, naye unaweka Mungu mbele.
Man.
Mungu naye anakuongoza tu vizuri.
Yeah. Yeah.
Unapata maisha yako inakuwa tu maisha clean, maisha safi na ni maisha mzuri tu, yani bila kusumbuana na watu.
Yeah. True story.
Yeah.
Man, Kevin, before ni waache mwendelee na shughuli zingine, nitakurushia pia hii issue ya playlist. Tuko mwezi wa 7 saizi. Nataka on this camera ya Vegas King unitajie records 5 za Nax Vegas ambazo unazikubali sana, umezisikiliza.
Zenye nazikubali sana Nax Vegas.
Inaweza kuwa hata love song, hata gospel.
Okay.
Nimekufungulia kabisa bwana hiyo chapter, sio mbaya.
Kuna song ya Shaduf moja inaitwa Elevate.
Elevate, elevate, Jesus has elevate me.
Napenda kusikiza hiyo song, ni bamba sana Elevate.
Yeah. Kona beat nzuri.
Napenda kuisikiza sana. Si ni Kenya tu, si Nakuru tu.
Yeah, Kenya, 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 Kenya.
Oh, alafu kuna ngoma ya pili yenye Bahati amefanya juzi, amefanya na Bruce Melody.
Yeah. Inaitwa Diana.
Diana, hiyo song ni hatari sana.
It's a bang, it's a good one.
Yeah, alafu ya tatu napenda ngoma ya Sammy G inaitwa Nakupenda.
Sammy G. Yeah.
Though ijatoka, naisikizaga sana.
Unasikiza sana ukiwa tu peke yako, yani ufeel hata vibaya kwamba si hatuisikilizi.
Yeah.
Hizo ni tatu.
Alafu kuna song nyingine hapo. Kuna ngoma ya Willy Paul.
Yeah.
Kuna ngoma Willy Paul, no, though ni ya kitambo, inaitwa Mpenzi.
Yeah. Mpenzi, yeah. Back in the days sana.
Hiyo ngoma Mpenzi inasema Mungu hayuko mbali na macho yangu.
It's a good song. Yeah.
Yaani ni anatuliza mtima wangu, inakuwa song, ni song poa sana.
Yo, Trevor.
Kaka,
Trevor, Miracle Kevin yuko hapa, brother.
salama bro.
Brother, ulisema ati story zote mbaya mbaya usirushiwe. Niliona interview.
Kaka bro, mimi zile files niko nazo huku nje, nikiamua kufungua nitakuwa deported hii nchi.
Shida iko wapi bro? Shida iko wapi?
Ila nasemaje?
Semaje?
Kwa Miracle Kevin nasema kula nyama nyamaza, kelele wachia nini wafanye hivyo.
Ndio hiyo kabisa manze.
Trevor, uko pande gani leo asubuhi my brother? Ah, huyo tushaachana naye. Mpenzi ya Willy Paul.
Mpenzi ya Willy Paul, and then kuna hiyo ngoma bado, kuna ngoma ya Kish inaitwa Jionyeshe.
Jionyeshe, niko nayo hiyo.
Nimekuwa nikisikiza sana, nimekuwa nikisikiza sana.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Hizo ndo ambazo una vibe nazo sana.
Hizo nina vibe nazo sana kwa sahi.
True story. I gotta do this na Sammy G.
Yeah.
Sammy G, inabidi unipe list yako pia. Remember unaruhusiwa kutaja hata ngoma yako huko ndani. It's all good. Kama unaikubali sana ngoma yako basi na sisi mbona tukatae. Zile tano ambazo una mind nazo sana tu, so far so good this year, ni kama which one, which one and which one?
Ngoma ya kwanza yenye naikubali sana ni Urejesho yenye imefanywa na Miracle Kevin hivi juzi juzi.
Yeah. Urejesho. Yeah.
Ngoma ina message. Alafu ya pili bado nimekubali ni bado tu kutoka Fresh Sound Records, tuko na hiyo Damu ya Yesu.
Damu ya Yesu, yeah.
Ya tatu ni yangu hiyo Nakupenda.
Yeah.
Hiyo bado tujaachilia lakini it's a vibe. Then ya nne ni ngoma fulani ya Shaduf inaitwa Ameniwai.
Yeah. Ameniwaya.
Ya Ameniwai, hiyo song inakuwaga moto sana manze.
It's a good one. Yeah.
Alafu ya mwisho ni ya Kaleson, ile Dawa.
Da.
Ya, hizo ndo list kali kabisa.
Yeah. Dawa vibe fulani. Mr Designer inabidi naye aache kushika simu ashike mic sasa. Mr Designer mwenye manguo zote kali kwenye video ya Damu ya Yesu.
Kweli. Yeah.
Hebu nipe zako tano ambazo unakubali sana. In no particular order, by the way, hii playlist tunaifanya. Karibia mic kidogo ushushe hizo details.
Ya kwanza kuna ngoma fulani ya Sami, ya huyu jamaa, si huyu ndo Sami G.
Yeah, Sammy G, yeah.
G, hiyo ngoma aliperformingi kwa tukio event fulani.
Yeah.
Hiyo jina ndo siku inaitwa Nakupenda.
Yeah.
Alafu Damu ya Yesu.
Okay.
Alafu ile yako Napenda inaitwaje?
Yeah.
Yenye tulidance hiyo ingine. Achana Damu ya Yesu, kuna ingine.
Tunataja ngoma zao kubwa.
Mzima.
Aha. Okay.
Alafu kuna ingine hapa ya Boss.
Yeah, boss kama boss. Yeah.
Kama Boss.
Gani? Unajua so far umenipa ngoma tatu, bro.
Bado
I'm waiting hizo nne, malizia basi ya tano.
hizo ni nne. Ya tano ni Willy Paul Popo.
Yeah. Willy Popo naikubali sana. List fulani nzuri ambayo singependa kuongeza kitu ama kutoa. Yo guys man, tumepiga ma story mob sana na Kish. The video is available online on YouTube kwa channel yake. Unaweza ukaicheki. Anything ambayo hatujaongelea boss, maybe unaweza ongezea before tumalize.
Oh, ndasema tu watu support Fresh Sound International.
Yeah.
Tunajaribu vile tunaweza, si rahisi.
Yeah.
Si sema ni rahisi, ni Mungu tu, ni Mungu ndo anatuongoza.
Mungu, yeah. Yeah.
Mungu ndo ana provide kila kitu, nini tukihitaji, nini transport, everything, ku distribute music, kwenda interviews, God ndo ana provide.
Yeah. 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 True story.
So watu support sana. Projects zinakaa, the next project ya wasanii I think ni kuna ngoma imefanywa the whole ya label inatoka next.
Ya label sasa.
After hiyo yenye hiyo mpya yenye inatoka this week yangu, sasa next itakuwa ni ya label, and then sana Kupenda ya Sammy G itafuata, tukiendelea hivyo.
Yeah. Yeah. Yes, okay.
Yeah.
It's a good thing.
Yeah.
Kish, anybody ama ungependa kugotea ama anything ambayo ungependa kuongeza before tumalize sasa na record ya Damu ya Yesu?
Mi ningependa ku big up wa my fans.
Yeah.
Naweza wataja bado, si ndio? Kwa sawa?
Yeah. For sure, for sure.
So my mom pale mtaani naweza na ku big up sana. My bro pale, my sis, my aunt pale Edna, Mama Junior pale mtaani, neighbor wangu. Kuna Mama Jojo, Mama Mfalme pale Fidi, kuna Sky, kuna Tokyo PhD Dance Company, Icon, kuna yupi huyu anaitwa kuna Jojo, Jojo mwenyewe hapo.
Yeah. Yeah. Yeah.
Maboys wangu hapo wa mtaani, my neighbors. Kuna msee wangu bado hapo wa pikipiki pale transport.
Yeah. Yeah. True story, true story. Wanasaidiaga sana hawa jamaa.
My true fan hapo na kubiga up hapo, najua bado hapo uko tuned.
Yeah. Yeah. Yeah.
Then kuna wasee wawili Gidi na Freddy wa Holy Cross hapo.
Okay.
Ningependa kuwa big up na everybody.
Okay, mi nataka ku big up tu kwanza Caleb Koyo kwa kazi mzuri yenye anafanya kwa industry manze.
Yeah.
At least sasa naenda manze, tunaenda Afrika manze.
Sikudhani mtu atani big up leo, my friends.
Nimeona Caleb Koyo by the way anasonga nini hizi EFM.
True story. Yeah.
Unajua EFM is the big radio station in Tanzania.
Big one huko.
So mi nakubig up sana brother.
True story, true story.
Naona huwa anazifuatilia, naona at least kazi inasonga.
Yeah, yeah. Yeah.
Unafanya kazi poa sana. Mungu azidi kukupea roho, na najua tunaenda mbali zaidi, yani tunaenda mbali mbali sana.
Asante. Sana. Kweli.
Najua tunaenda mbali. Na big up tu wase wote wote wote, wakina Koloa Ramogi TV, akina Getlai, au wase wote wenye wanatusupport.
Yeah, hao wase wote wa Nairobi wenye wamekubali muziki za Nakuru, tunawashukuru sana.
Yeah. Yeah.
Tuzidi hivyo na sisi hatuta disappoint, kazi after kazi, hata sijakaa sana, urejesho imetoka juzi. Na hii wiki tunaingia video mpya pia, alafu pia Fresh Sound International wakuja na yao pia moja hapo hatari, na hatuta disappoint.
Yeah. Yeah. Yeah.
Big up. Yeah.
Yes sir, asante bana. Tumemaliza. Kama umekosa interview in any way, utazicheki baadaye kwenye YouTube ya CalebKoyo TV ama kupitia calebkoyo.co.ke. Tuna press tena Damu ya Yesu, alafu tukirudi tunaanza countdown, lakini pia Tefera tutaanza kupiga naye mastori. The video is available online kwa YouTube channel ya Kish the Dancestar. Unaruhusiwa kufanya vitu vingi on this video on YouTube sana sana. Subscribe, comment, like, share na marafiki zako bana. Tell them about Kish the Dancestar. Waambie sana pia kuhusu Damu ya Yesu. Ndio maana mimi nafanya kazi ambayo umenileta hapa kufanya leo, kuwapigia ngoma kali, kuwashushia interviews nzuri, lakini pia kuruhusu muziki uongee.
Sijui kwa nini leo na feel niko fresh, niko free.